Bunge la Israel limepitisha sheria ya kupiga marufuku shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi wa Kipalestina UNRWA kufanya kazi nchini humo. Wabunge walisema wanachukua hatua hiyo kwa madai kwamba wafanyikazi wa UNRWA walihusika katika mashambulizi ya tarehe 7 mwezi wa Oktoba mwaka uliopita. Shirika hilo limelaani hatua hiyo na kusema ni ya kushangaza. Na Steha Mohamed na maelezo zaidi.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia Wapalestina UNRWA linafanya kazi muhimu katika kutoa huduma kwa Wapalestina walioko huko Gaza, eneo linalokaliwa kimabavu la West Bank na maeneo mengine, lakini kwa muda mrefu limekuwa na uhusiano tata na serikali ya Israel, huku Israel ikiwashutumu wafanyikazi wa shirika hilo kuhusika katika mauaji ya Oktoba 7. Mbunge wa Israel ambaye aliunga mkono mswada huo, Sharren Haskel, ameambia bunge kwamba Israel haiwezi kuruhusu UNRWA kuendelea kufanya kazi nchini humo.
Israel ina haki kamili kuchukua hatua dhidi ya shirika la UNRWA baada ya jamii ya kimataifa kushindwa na licha ya shinikizo kutoka kwa jamii ya kimataifa, na kwa sababu iliyo wazi, hakuna nchi yoyote duniani ambayo wafanyikazi wa shirika la kimataifa wanashiriki katika mauaji ya raia wake, na shirika hilo linaendelea kufanya kazi kwenye ardhi yake hata kwa siku moja zaidi.
Aliulizwa namna anavyohisi kuhusu hali mbaya ya kibinadamu huko Gaza ambayo inatazamiwa kuendelea kudorora siku za mbele, na alisema hivi.
Bila shaka ni suala la kutamausha na suala lenyewe liko mikononi mwa Hamas, na inamaanisha hivi: iwapo Hamas tarehe 8 Oktoba wangejisalimisha na kuachilia mateka, hilo halingetokea.
Akizungumza kabla ya sheria hiyo kupitishwa, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Marekani Matthew Miller amesema Marekani ina wasiwasi mkubwa kufuatia hatua hiyo.
The secretary raised this in the letter that he sent to Secretary of Defense to Minister of Defense Gallant and Minister of Strategic Affairs Dermer a little over 2 weeks ago.
Waziri aliyasema haya kwa barua ambayo ilitumwa kwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant na waziri wa masuala ya mikakati ya ndani ya nchi Ron Dermer wiki 2 zilizopita, na aliandika wazi kwenye barua hiyo kwamba kupitishwa kwa sheria hiyo itakuwa na athari chini ya sheria za Marekani na sera zake, na huo ndio msimamo.
As he made clear in that letter, Minister of Strategic Affairs Dermer a little over 2 weeks ago, as he made clear in that letter, passage of this legislation could have implications under U.S. law and U.S. policy. That remains the case.
Bwana Miller amesema kwamba UNRWA ni shirika ambalo linawasaidia Wapalestina na kwamba Marekani inasihi Israel kutochukua hatua hiyo.
UNRWA plays a critical, important role in delivering humanitarian assistance to civilians that need it in Gaza.
UNRWA inafanya kazi muhimu sana katika kuwasilisha misaada ya kibinadamu kwa raia ambao wanahitaji misaada katika eneo la Gaza.
It's not the only role they play. They play an important role providing services to Palestinians in the West Bank and throughout the region as well.
Na hilo sio jukumu pekee linafanya. Wanafanya kazi muhimu ya kuwasaidia Wapalestina katika eneo la Ukingo wa Magharibi na maeneo mengine.
But they really play an irreplaceable role right now in Gaza, where they are on the front lines getting humanitarian assistance to the people they need.
Na kwa sasa wanafanya kazi muhimu sana isiyoweza kubadilishwa wakati huu huko Gaza, ambapo wako kwenye mstari wa mbele wa vita kuwasaidia watu na kutoa msaada wa kibinadamu ambao wanahitaji.
There's nobody that can replace them right now in the middle of the crisis. Palestinians in the West Bank and throughout the region as well. But they really play an irreplaceable role right now in Gaza, where they are on the front lines getting humanitarian assistance to the people they need. Bank throughout the region as well.
Kwa hiyo tutaendelea kuhimiza serikali ya Israel kusitisha kupitishwa kwa sheria hiyo, na tutajua hatua gani tutachukua siku zijazo kulingana na kitakachotokea.
But they really play an irreplaceable role right now in Gaza, where they are on the. We continue to urge the government of Israel to, and we will consider next steps based on what happens in the days ahead.
Mkuu wa shirika hilo la Umoja wa Mataifa wa UNRWA Bwana Philippe Lazzarini amesema kwamba hatua hiyo itaendelea kusababisha mateso zaidi kwa watu wa Palestina wengi ambao anasema wanategemea msaada kutoka kwa shirika hilo. Wakati huo huo, msuluhishi mmoja wa Israel katika mazungumzo ya kuachiliwa kwa mateka ambao wanashikiliwa na Hamas amejiuzulu. Ripoti zinasema kwamba Jenerali Oren Seta alijiondoa kutokana na kukwama kwa mazungumzo hayo.
Afrika Kusini nayo imewasilisha rasmi ushahidi wa madai ya mauaji ya halaiki wanayosema yametekelezwa na Israel huko Gaza kwenye mahakama ya kimataifa ya haki ICJ. Rais Cyril Ramaphosa amehimiza kuwe na juhudi za kimataifa za kuwaunga mkono wa Palestina, akilinganisha hali wanayopitia sasa na mapambano ya ubaguzi wa rangi. Awali nimezungumza na mwanahabari Nixon Katembo akiwa Afrika Kusini, ambaye anaanza kwa kueleza iwapo uamuzi wa kesi ya kwanza uliafikiwa.
Ni kweli kulikuwa na maamuzi ambayo yalifanywa na Mahakama ya Kimataifa ya Haki kuweza kuilazimu Israeli kwanza kutoa nafasi ya msaada kwa Palestina, pili kusitisha mashambulizi dhidi ya maeneo muhimu kama hospitali na shule, na tatu kuweza kuhakikisha kwamba misaada ya kiutu inawafikia Palestina. Lakini tangu uamuzi huo Israeli kwa kweli imekaidi, haijawahi kutekeleza jambo lolote ama amri yoyote ya mahakama hayo.
Na kwa sasa kwa jumla mashtaka yaliyowekwa dhidi ya Israel ni yapi? Ni yale yale na ya awali?
Hii ni mojawapo ya yale ya awali ya kuweza kuwasilisha ushahidi wa kina kuhusiana na makosa ya halaiki ambayo yanatendwa na Israel dhidi ya Palestina kwenye mahakama hii ya The Hague, na hivi basi kuweza kuipa fursa mahakama kuweza kuamua iwapo Israeli ina kujihusisha na mauaji ya halaiki dhidi ya Palestina. Kukumbuka awali mahakama hiyo ilijizuia kuweza kusema wazi kwamba Israeli inajihusisha na mauaji ya halaiki kule Palestina. Sasa katika awamu hii ya kuwasilisha kesi ya Afrika Kusini ni kutaka kutoa ushahidi wa kina na kutoa mifano mbalimbali kwa mahakama na kuweza kutoa ushahidi wa kutosha ili kuwaonyesha majaji wa mahakama kwamba ni kweli Israeli inahusika na utendaji wa maovu katika taifa la Palestine.
Katembo, hata mataifa mengine ya Kiarabu yenyewe bado hayajapeleka kesi aina hii. Je, Afrika Kusini kubeba mzigo huu inamaanisha nini?
Ni mtazamo wa Afrika Kusini, niseme hivi, katika sera yake ya nje za nje iliyoanzishwa na baba mwanzilishi wa taifa hayati Nelson Mandela. Nikumbusha kwamba Wapalestina chini ya hayati Yasser Arafat walitoa mchango mkubwa kwa chama tawala cha African National Congress wakati kilipokuwa kikipambana na utawala wa ubaguzi wa rangi. Kwa hivyo Afrika Kusini kwa mantiki hii wamekuwa na ushirikiano wa karibu sana na chama cha ukombozi wa Palestina PLO na kuendeleza mchakato huo mzima wa ushirikiano kati ya mataifa haya mawili.
Mwendesha mashtaka mkuu wa jimbo la Philadelphia nchini Marekani amemshtaki mfanyabiashara tajiri zaidi duniani bilionea Elon Musk na kamati yake ya kisiasa inayomuunga mkono mgombea wa chama cha Republican Donald Trump. Shadrack Mwansaso ana maelezo zaidi.
Mfanyabiashara maarufu nchini Marekani Elon Musk alizua mjadala mkali nchini Marekani pale alipotangaza kuwa atatoa zawadi ya dola milioni 1 kila siku mwezi huu ili kujisajili kama wapiga kura. Wizara ya Sheria nchini Marekani mapema mwezi huu ilionya kuwa hatua hiyo inakiuka sheria ambayo inazuia watu wanaosajiliwa kama wapiga kura kuliwa na mtu au kundi lolote. Lakini sasa mwendesha mashtaka katika jimbo la Pennsylvania amewasilisha kesi hiyo dhidi ya Musk. Wakili Larry Krasner ambaye ni mwanachama wa chama cha Democratic na mkuu wa sheria wa jimbo hilo ndiye aliyewasilisha kesi hiyo. Krasner amesema kuwa jukumu kuu la mkuu wa sheria wa jimbo ni kuwalinda raia kutokana na kero za umma na vitendo vinavyokiuka haki ikiwemo biashara haramu ya kamari au bahati nasibu. Aidha, amesema ni jukumu lake kulinda na kutetea zoezi la uchaguzi ili lisihujumiwe kwa vyovyote vile. Musk mwenye umri wa miaka 53 ametumia mamilioni ya fedha zake, muda na ushawishi kumuunga mkono mgombea wa chama cha Republican Donald Trump. Musk ambaye pia ndiye mtu tajiri zaidi duniani ameripoti kuwa tayari ametoa mchango wake binafsi wa dola milioni 118 kwenye kamati ya kampeni ya Bwana Trump.